Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Nimepata taarifa kuhusiana na mdogo wa Alikiba anaenda kwa jina la Abdukiba. Abdukiba yamemtokea misukosuko siku ya leo, ambapo inaelezwa kwamba kuna mgogoro kati yake yeye pamoja na muuza chipsi, ambapo tunaona Juma Lokole ameposti tukio zima, ambapo inaelezwa kwamba kulikuwa kuna mvutano vuta ni kuvute kati ya Abdukiba pamoja na muuza chipsi, ambapo inaelezwa kwamba Abdukiba alikuwa anadaiwa kiasi cha shilingi 8,000, ambapo tunaona masaa matatu akaandika. Kuna jamaa mmoja ambaye alimtumia message Juma Lokole akisema kwamba habari, nina video. Abdukiba alikuwa na demu huku Tabata Machimbo, alikuwa na gari ya Crown, alikuwa amekuja amepaki akaagiza chipsi zikapelekwa kwenye gari. Alipomaliza kula, kumbe pesa ya kulipa hana. Mwenye chipsi akamwambia una elfu 8 tu. Alikiba akasema anasubiri atumie pesa kwenye chipsi. Mwenye chipsi alipoona alipwe muda unaenda, wakaanza kugoma na Abdukiba akatoa kisu anataka kumchoma muuza chipsi. Ghafla akafunga vioo vya gari anataka akimbie. Mwenye chipsi akavunja kioo cha nyuma cha gari. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, na tunaona kuna video, tunaona kama wananchi pale wanaangalia tukio zima. Abdukiba ni yule pale aliyevaa kofia ya blue, inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna mgogoro kati yake pamoja na muuza chips, ambapo kuna shilingi 8,000 lakini na tukaona ikaleta vuta ni kuvute. Juma akaandika kwamba hii imetokea jana Tabata, Abdukiba kashindwa kulipa pesa ya chipsi kiasi cha shilingi 8,000, chipsi zege na kuku nusu. Ehe, wakati wa malipo anasema atapitisha akiwa anapita baadaye. Mzozo kaanzia hapo, muuzaji na Abdul Kiba kuanza kutoa kisu au sio, kwa mujibu wa Mbeya. Ndipo muuza chipsi akaamua kuvunja kioo cha gari ya Abdukiba aina ya Crown hiyo mnayoiona kwenye video. Mpaka sasa Abdukiba akaiacha gari hapo hapo, anataka kulipwa kioo chake na akasema lazima amfunge muuza chipsi huko Tabata. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Sasa maoni yamekuwa mengi sana. Kari akasema kweli 8,000 Abdu leta Abdu unaleta taharuki mtaani, si ungelipa uondoke kuepusha shari hizi mpaka unadhalilishwa. Manake vitu vingine tu ni kuepusha tu shari na au sio kulipa na kuondoka nayo. Mmoja katika hana hela huyo dereva wa Bolt na mpira wenyewe siku hizi watu hawampi ndondo, kashazoea kulelewa. Mmoja angelipa nini wakati ushambi alikuwa hana. Mwingine akasema atamfunga na nini wakati 8,000 ya chipsi imemshinda. Aliyekupa kama umemlipa mwambie akurudishie, kakudanganya. Watu wa kukuza mambo, hata chipsi hakuongeza. Alipaki mbele ya banda la chipsi, muuza chipsi akamwambia atoke, anaziba biashara. Mwamba akawa anagoma, ndio ugomvi ulipoanzia. Ila waje mimi mwenyewe nilikuwa napita hapo nikakuta hilo sekeseke. Kwa maana yake ni kwamba alikuwa amepaki tu gari. Ndio watu kumbe wako negative sana, wanatoa taarifa za uzushi na huyu jamaa anapandisha uongo. Kwa hiyo azibe tu halafu abonde. Alikuwepo dada, acha kuongopa hapo, no machimbo no Abdu huwa ndo maskani. Sio mara ya kwanza kwa Abdu kufanya hivi, hata huko Vingunguti huwa anakula nyama na kutokomea. Tunawekanaje? Tunamjua, tulia utaumbuka, maana muuza chipsi anaujia sasa hivi na wambea. Nilitaka nishangae aweze kuweka mafuta kwenye gari ashindwe 8,000. Mimi mwenyewe nimeshangaa mtu akose 8,000, hata mazungumzo yenyewe hayasikii kudaiwa chips. Acheni kuchafua watu. Sijui wakoje. Wabongo wanaweza fanya hivyo. Mimi mwaka jana nilikuwa Tanzania nikapita mbele ya vitunguu vya mama Baibui, lilikuwa refu sana, vitunguu vikasambaratika. Mimi sikuona, nilinitukana bila sababu, watu wakashangaa, wala sikumjibu zaidi ya kumwangalia, maana sikusema sorry, nilishinda hakuja kwa kauli nzuri. Mwingine akasema kwamba kuishiwa mbona kawaida, kwa hiyo mlitaka afe njaa na chips anaziona. Kwa nini afe njaa wakati chips anaziona ziko pale? Mwingine kwa haya, hiyo 8,000 ikilipwa huyo kuuza chips alipe na yeye kioo. Hapo kuna kitu Abdu hawezi kosa 8,000 bana. Inatokea sometimes una cash na kwenye simu kumbe hakuna hela au network inasumbua, ndo inafikia unadhalilika. Kwenda kujifunza. Alituma hiyo video hakuelewa kilichokuwa kinaendelea. Hapo siwezi nikaeleza, atakuja kufafanua mwenyewe alicho hojio, maana hamwezi kuniamini kama nilikuwepo. Yes, kwa sababu pengine taarifa ambayo ilitolewa na watu wa pale pengine tofauti. Mmoja katika muuza chipsi kioo halipi, maana kwa nini hataki kukimbia na hela yake? Hapa ingekuwa ndugu wa Simba angesema balaa, ila wa Tanzania Ni hatari kwamba angekuwa ndugu ni wa Diamond ingekuwa noma. Sasa kama muuza chips kakopwa huyo demu aliokuwa naye itakuwaje? Hii habari ya uongo mwingi. Kwa hiyo 8,000 inayomshinda ila mitandao wateja zangu. Mmoja kaandika kwamba wasanii wana maisha magumu sana, fanyeni kazi vijana wadogo, mna cha kujifunza. Wasanii mtu ana clown hawezi lipa chips, hii bongo ina maigizo. Yaani ina maana kwenye cycle yake hana mtu anaweza kumtumia 8,000 kweli? Shame on. Unanizibia na mimi. Mbona ndio maana tunataka katiba mpya. Mwingine anasema sasa naye anakulaje chips za 8,000 alafu ashinda kulipa. Si msanii huyu naye basi angemuomba kakake Kiba. Hata mimi sio msanii 8,000 ilishindi, kuna kitu kiko sawa. Hii ishara inatokea wavuvi mitandaoni, matandao sometimes ijao, ndio maana kibongobongo ukiwa unaenda sehemu please carry emergency cash, maana unaweza ukaibika. Manake kuna wakati mwingine unaweza ukaenda kwenye sehemu za starehe, lakini kama una emergency cash unaweza kuaibika kwa sababu kuna vitu vingine kiukweli vinatia hasira sana, au sio? Na kwa kweli inawezekana labda pengine labda pesa aliishiwa, alikuwa anataka pengine labda ampelekee, lakini ndio hivyo ikashindikana. Hakuna cha ajabu hapo kama hutembei na keshi mkononi, epuka kula bila kulipa kwanza, maana mitandao huwa inasumbua kuhamisha pesa kutoka benki, wanaomcheka hawajui chochote. Mmoja kaandika hii ishara nikuta Serena Hotel ise nilikula alafu nikawa sina keshi na hela ilikuwa kwenye simu na mtandao ulikuwa unasumbua, hatari sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye hoteli ama sehemu tu ya starehe ukashindwa kulipa na mwisho wa siku yakakukuta mazito. Mmoja kaandika hii story inachekesha kama haijawahi kukukuta. Hizi bahati mbaya za kusahau wallet nyumbani na kwenye simu huna kitu ni kawaida. Muuza chips ungefunika kombe mwanaume apite. Ona sasa kioo cha Crown kwa 8,000 wapi na wapi au si wangekuja kulipa 10,000. Mmoja kaandika kuna kipindi nilikuwa nina mgahawa Katoro ni mkubwa tu. Kwa wakati huu kuna msanii nina mhifadhi alikula na akasema atalipa, mpaka leo wasanii wengine wana njaa. Yes, kwa sababu unaweza ukamwamini msanii kwamba ana pesa atakuja kukulipa, mwisho wa siku ikawa shida. Abdukiba akifuata sheria kuna kitu kikubwa sana atamfundisha muuza chips. Kuna muda unatokea usichukue sheria mkononi. Fuata sheria, hii sheria ikusaidie kupata haki yako. Kakosea sana kuvunja kioo cha gari. Mwisho hiyo gari bado ipo na muuza chipsi kasema halipi. Kwa hiyo Juma una wajumbe kila kona, du wewe kiboko sana. Yes, mwingine akasema kwamba ila mbe mwingine ukiwa na uongo wala vinogi. Huyo muuza chipsi naye alitafuta sifa tu. Sasa mtu amekwambia nasubiri hela nitumiwe na bado upo hapo hapo, sasa fujo za nini? Kwamba Abdukiba anaweza kwa kudhulumu hiyo 8,000. Sema ndio hivyo mtaani kaona na yeye ajipe maujiko ya kugongana na Abdu, maana ukijiuliza kwa hiyo huyo muuza chipsi yeye hadaiwi na wala hajawahi kudaiwa, au kama anadaiwa au wanaomdai wamfanyie kama yeye alivyomfanyia Abdu, pumbavu kabisa. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.